Mambo vipi kwanza?
Fresh.
Unazungumziaje leo Ahmed Ally amekuja kuwatembelea hapa wekundu wa Chalinze?
Jisikia burudani. Msemaji wetu wa kimataifa kaja kutembelea ukumbi wa Chalinze. Kwetu sisi ni furaha na amani imetawala.
Yote kwa yote ni kuelekea Simba Day. Unatarajia litakuwa tamasha la namna gani mwaka huu kutokana na hamasa ambazo Ahmed Ally ameanza kuzifanya kutembelea kila tawi?
Kawaida yetu kila mwaka sisi tunakuwa hatuna mpinzani. Inakuwa mfurugano ni ule ule. Yaani kila mwaka tunakuwa hatujawahi kupoteza na hatujawahi kufanya nini. Kwa hiyo kila mwana Simba tukutane Taifa tarehe 3.
Unaamini unatamani kucheza na timu ya namna gani safari hii?
Timu yoyote lakini isiwe hapa Tanzania. Nategemea timu kutoka nje.
Safari hii watoto wa 2000 ndio wametawala kwenye kikosi cha Simba na wanasema kwamba wanajenga upya kikosi. Mtakuwa na uvumilivu?
Uvumilivu tunao kwa sababu tuna damu changa tupu. Hatuna wazee sasa hivi. Kwa hiyo uvumilivu lazima tuwe nao na mwalimu wao na damu changa vile vile. Kwa hiyo itakuwa sasa hivi ukigusa ni umeme tu.
Na vijana hawa sio kama wanaweza tu kuingia kwenye mfumo kwa haraka, natakiwa mwavumilie zaidi.
Uvumilivu utakuwepo. Ndio maana tumeamua kwenda shambani kuchukua watoto sasa. Tumeachana na wakubwa kwa sababu wakubwa washatunufaisha, muda wao umefika, basi zamu ya vijana sasa.
Tarehe 8 baada ya Simba Day, inafuata tarehe 8 mnakwenda kukutana na Young Africans watani zenu.
Raundi hii sasa sidhani kama hawajaanza kufukuza na hao viongozi wao huko. Maana hatuamini kinachowakuta.
Unapata wapi nguvu ya kusema hivyo wakati msimu uliopita amekupiga mara mbili zote katika ligi?
Hiyo ni kawaida na ndio maana kama shabiki lazima ukubali kilichotokea. Ila nimekwambia raundi hii sasa ni zamu yao wao kuumia na kulia machozi ya damu.
Safari hii mnaonekana kujiamini kweli kweli, hata viongozi wenu ni kutokana na usajili ambao mmeufanya ambao bado hatujauona uwanjani.
Vibaya sana, na kwa kifupi wanamfahamu tajiri mtoto Mo anaga baya katika usajili.
Unataka kusema nini?
Kama nilivyokuambia hana baya na hajawahi kukosea. Pindi mwenyewe aliporudi katika misimu minne alipokuwepo uliona moto wake. Mpaka alipokuwa kupumzika ndo tulipoamua kupotezana, ila baada amerudi kazi kwao.
Kwa hiyo jeuri yote hii mnaipata kutokana na Mo amerudi.
Kwa kweli, sababu Mo amesharudi, hakuna tunachopoteza sasa hivi. Watatutambua.
Wao wanatamba na wamesema kwamba safari hii hamtapata sehemu ya kutokea, maanake mnawaambia wamesajili wachezaji wazee wakiwemo wakiwachukua kina Dube pamoja na kina Chama.
Yaani ninachokwambia raundi hii watakuja kuwalaumu wale, alafu watakuja kujua kwa nini sisi tuliwaacha baadhi ya wachezaji.
Na Chama yupo.
Watakuja kuumia.
Hata Dube
Ndio nakwambia watakuja kuumia. Kwani huyo Dube alifanya nini alipokuwa Azam?
hamuogopi, si alikuwa akiwafunga Simba.
Katufunga, lakini hakuna chochote alichokipata. Pasipokuwa yeye aliifunga ndio ilimfikisha huko kimataifa yeye.
Leo wenzenu wapo kimataifa huko wanacheza na timu kubwa kubwa kama Augsburg za kutokea Ujerumani, nyinyi mpo Bongo.
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida dadangu, labda nikwambie. Kwa hiyo usishike kwa vile sijui ameenda kucheza nani. Sema bwana tulicheza na timu kubwa tu hapa.
Kwa hiyo jambo la kawaida.
Jambo la kawaida.
Sawa bwana, nikushukuru sana.
Nashukuru.
Sana.
Waje tarehe 8, tuna mpango nao, tunataka turudishe kisasi, tunataka tuwapasue kimya kimya, lakini hii sienee sana. Tunadili nao, tunataka tunaishi nao juu tarehe 3. Tarehe ngapi? Tarehe 8. Waje waletwe, na wamefanya vizuri kutukutanisha nao mapema, tumalizane nao mapema.
Wamesajili sana, hamuogopi.
Wamesajili kuliko sisi. Wamesajili kuliko sisi.
Wamechukua Chama, wamechukua Dube, wamechukua Baleke.
Chama ni mchezaji ambaye ameenda kumaliza umri wake. Sisi hatusajili watu kwa ajili ya kwenda pale kwa ajili ya wazee. Sisi tunatafuta damu changa. Tumepata damu changa zile pale. Mfano utaonekana tarehe 3, lakini tarehe 8 itakuwa ni kama salamu. Tarehe 3 watapata salamu ambazo tarehe 8 kuja kumaliza. Kwa hiyo hii kama ni nyumba tunafanya finishing tarehe 8.
Walisema lakini msitafute timu ya ndogo ndogo mkaifunga tarehe 3 alafu mkasema tutakuja kufunga kirahisi tarehe 8.
Sasa ili wasiwe mambo mengi, wafanye tarehe 3 kama imepita, kama wasione kitu hivi, alafu tukutane tarehe 8.
Mnajiamini, lakini msimu uliopita wamewafunga mechi mbili.
Sio tunajiamini, wachezaji wanatufanya tuongee hivi, na hata hivi tunavyoongea haitoshi kwa damu changa kama zile. Tuna wachezaji wenye nguvu, wenye power, wenye kukimbiza watu. Tutaua watu mwaka huu,
Watoto 2000 hao.
tutaua watu, waje taratibu, tutawaua.
Waje taratibu, yani bora watafute sababu yoyote wasingizie, labda ndege imepata emergency, sijui wachezaji wamefanyaje wanaporudi huko walikopelekwa kwa wachezaji na timu daraja la pili. Waje huko wataumia, watakuja kupasuka. Tumewapania, tuna mpango nao, watapasuka. Oho, tarehe 8 ije.
Bwana, nikushukuru sana.
Haina noma dadangu.
Asante.